Hatimaye shirikisho la soka barani Afrika CAF limeipangia klabu ya soka ya Simba Group C katika michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo akiwa na miamba kutokea kule nchini Morocco pamoja na Guinea bila kusahau Uganda. Simba Sports Club amepangwa Group C akiwa na vilabu vya Raja Club Athletics Casablanca ya Morocco, Horoya AC ya Guinea, Simba Sports Club ya Tanzania, Vipers ya Uganda. Ukilitizama hili ndiyo group ambalo inawezekana likawa rahisi zaidi, lakini Simba Sports Club wanapaswa kujipanga vizuri zaidi ili kuangalia namna ambavyo wao wanaweza wakavuna kile ambacho kina wastahili katika group ambalo wao wameweza kupangiwa zaidi. Simba Sports Club anahitaji kuweza kutengeneza uwiano wa matokeo kwa ajili ya kuingia kwenye robo fainali kama ambavyo utaratibu wake umekuwa. Uzuri wa makundi zinapita timu mbili na mengine unakuwa kama unamwachia Mwenyezi Mungu hivi. So far so good. Simba ameangukia kundi C ligi ya mabingwa Afrika ikiwa na Raja Casablanca, Horoya, Vipers ya Uganda. Je, watatoboa ama nini ambacho kinaonekana? Iko hivyo. So makundi mengine ambayo yametangazwa leo, kundi A yuko Wydad Club Athletics Casablanca, Petro Atletico ya Angola, JS Kabylie Algeria na AS Vita Club ya Congo. Kundi B yuko Al Ahly ya Misri, Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, Al Hilal ya Sudan, Coton Sport ya Cameroon. Kundi C yuko Raja Casablanca, Horoya Simba pamoja na Vipers, na kundi D yuko Esperance de Tunis, Zamalek, CR Belouizdad pamoja na El Merreikh ambao wote hawa wamepangwa kundi D. So Simba amedondokea kundi C kama ambavyo ripoti mbalimbali inaainisha kwa wewe ambaye unaitizama Reliable Now kupitia hapa kwenye YouTube. By the way, unadhani mnyama anao nafasi ya kutoboa ama mnyama ashindwe mwenyewe tu kwa ajili ya kufika katika hatua ya robo fainali? Mnyama anapita ama mnyama anakwama ama kuna namna nyingine yoyote ambayo unaweza ukaizungumza kuhusiana na uainisho wa kundi? Maoni yako please hapo chini, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.